Yes, kutoka Mikocheni Dar es Salaam tuko hapa na DC wa Instagram Mwijaku, inakuwaje?
Bwana, mambo safi. Usiseme tu Mwijaku. Sema balozi wa Kwanza. Hii inaitwaje? Kwanza Sunflower Oil. Sema balozi wa Kwanza Sunflower Oil. Niko hapa rasmi, nimesimikwa. Saa hizi saa 1, saa 2 na dakika, saa 3 na dakika kadhaa. Nimeingia mkataba wa zaidi ya shilingi milioni 20 kutoka Kwanza Sunflower Oil. Nipeni makofi. Hayo ndio mafuta ya kula bora Afrika Mashariki. Hayaleti cholesterol wala hayaleti kungulira hapa. Hiyo nimewapeni kwa faida yenu. Unaporudi nyumbani hakikisha mafuta unayotumia ni mafuta gani? Acha ujuaji. Mwanamke atumii mafuta ya Kwanza Sunflower, piga chini. Anataka ufe mapema. Cholesterol inaua. Nawaambieni cholesterol inaua. Ukitaka uenjoy pesa zako tumia mafuta mazuri. Kutoka wapi? Kwanza. Line hii hapa niko nao. Twende na maswali yenu.
Okay, leo unaenda kama semaji la Kings au semaji la timu gani?
Leo nasimama kama shabiki na mpenzi wa Kings. Ila kesho nina jambo nitalitoa. Leo nasimama kwa sababu Kings mnajua mimi ni familia yangu. Kwa hiyo nimekuja kuhakikisha wanafanya vizuri. Na ukizingatia mtu ambaye alinisikitisha jana Pateni kuona amefungwa goli 6. Nikasema mtu wa hovyo kabisa. Amechukua wachezaji wapi? Wamefungwa goli 6. Kwa hiyo nataka Kings leo wasinitie aibu. At least kidogo. Najua Crown tuliangukia pua. Leo Kings tunaweza tukawatoa kimasomaso Crown.
Hatukukuona kwenye Crown. Shida nini Mwijaku?
Nilijua kuna aibu. Kwani mimi sipenda aibu. Nilijua kutakuwa na aibu. Ndio maana nikakimbia. Nilijua ile aibu.
Okay, umezungumzia issue ya Pattern. Jana alikuwa amemteua Ally Kamwe kuwa kocha wake lakini kafyata mkia. Vipi hapo?
Sio kafyata mkia. Unajua Ally Kamwe naye anaangalia upepo. Unaenda kukaa kwenye timu ambayo haieleweki. Wewe timu kipindi cha kwanza kafunga moja, kipindi cha pili sio haieleweki. Huwezi kukaa kwenye sehemu ya kufeli. Ukikaa kwenye timu ya kufeli na utafeli kwenye maisha yako. Sasa unabidi uamue unakaa kwenye upande gani? Upande wa kufaulu au kufeli. Kwa Ally Kamwe ni mjanja. Kweli apoteze brand yake kwa timu ya kufeli. Sasa hivi yuko nasikia anasumbua, kwa mara kaingia Kombolela kwa chini kaomba. Nimesikia nikamwambia nyinyi mmedhamini Kombolela. Najua watu wanaomba wengi pale. Usemaji, tulia, kaeni stiki na Mwijaku. Tulia. Nimeona Ally Kamwe anaomba bwana, oh mimi mafuta nitapeleka mbele hayo. Hapana. Juzi naona leo anaomba watu wa Kings. Naomba Kings nije, nikamwambia hapana. Njoo enjoy mpira uangalie basi. Mambo mengine tuachie sisi. Wewe ulishachagua upande ule ndio upande wako wa kufeli. Basi.
Okay, Mwijaku ni ende huku pia. Wewe ni moja kati ya mainfluencer wakubwa sana na unafanya kazi vizuri, ndio maana umelamba hata ubalozi mkubwa sana.
Ndani ya lisali moja.
Okay, ndugu yako Chief Goodlove inasadikika au kwa taarifa rasmi wamesema kwamba wameachana rasmi na Pipi Jojo. Shida nini?
Kwanza mimi sina undugu na watu maskini. Huyo hawezi kusema ndugu yangu, umenikosea, futa kauli. Maskini. Ni maskini, ana hela gani? Chief Goodlove no, ana hela itoe wapi? Mimi najua lini, saa ngapi? Yaani mimi nikikupa hela wewe baadaye afu nikwambia nipe ndio utakuwa umeniokotesha. Hebu chukua hizi nipe hela hizi. Ah, ndugu yangu umepoa, Mungu akupe maisha marefu, mtoe ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nitasema tajiri. Ni pesa zangu.
Kwamba
Yaani mimi sinatoka kwa matajiri. Labda nikitoka Kwanza Sunflowers Oil, nimeokota makoto yangu naambia shika, anashika, napokea baadaye anaonyesha ametoa. Hela itoe wapi ndugu? Hela sio matako. Mwana alisema. Hao hamjasikia ile wimbo? Pesa sio matako baba. Kaka katumka tumka akakimbia hapa.
Na shida za chini chini sasa tunajua wambea wanasema kwamba inaonekana kulikuwa na masuala ya kimapenzi yanahusishwa.
Sasa nilishasemaga hilo. Kwani sijaambia nini? Si niliwaambia? Anadanganya msanii wake ni mahusiano na binti kamfumania, kaamua kupiga chini.
Kwamba alikuwa na mahusiano na yule binti.
Binti yule alikuwa mpenzi wake kitambo. Kwa hiyo alivyoenda Nairobi binti kamfumania, kapiga chini. Kwa kazi hamna. Alafu yule nyinyi jamani, nyinyi wenye hela mna, mwenye hela apigi kelele. Mimi kila siku nafuturu kwa matajiri. Mbona wanapiga kelele?
Hivi leo kwanza
Nakuuliza, matajiri wanapiga kelele? Hawapigi kelele, mwenye hela hapigi kelele. Yule hana hela, anajitafuta kama mimi. Ana laini yake moja, nikiipata kafa maskini. Naijua laini yake. Nikiipata hiyo kafa maskini. Maana yake nitaenda kumrubuni, kumuongelea vibaya mpaka asiwe na mahusiano mazuri na tajiri.
Na kuhusu zile gari zake vipi? Ni za kwake kweli?
Mwambie atuonyeshe kadi. Sababu gari ni kadi. Mimi gari ukionyesha Benz unaona jina langu. Mazda umeona ya mke wangu. Verify ya mtoto wangu.
Paka nyumba.
Atuonyeshe. Anaenda kwenye nyumba za watu anapiga picha anavimba. Anapiga picha atuonyeshe kadi. Hana hela yule kwa sababu anavaa suti za 3500, anashonesha mburati. Au zile ndo zinawatisha? Au machuma chuma anaovaa mnafikiri dhahabu? Mimi nawaambieni, mimi hapa nawaambieni, mimi mtu mwenye hela namjua. Mimi nikiangalia najua hela ipo. Nikiangalia najua hela una. Hivi mtu akae na hela mimi nisione naye wiki mbili?
Yaani najua neno namba wiki mbili. Yule hana hela, alikuwa anaitafuta, kapambana pambana, kaenda kaenda kaenda, sasa kakimbia madeni. Arudi hapa.
Mwijaku kuzungumzia, umezungumzia mambo ya line na nini? Nimetoka kuzungumza na bwana Kipotoshi, ameniambia moja kati ya watu ambao wanamletea unafiki kwenye line yake ya bwana Vunja Bei ni wewe.
Tena naomba leo niongee, moja kati ya watu ambao wamenikera Vunja Bei. Vunja Bei bado hajaelimika. Amefiwa, watu ambao amewasaidia hawajaenda kumpa pole, wako busy kutafuta pesa. Leo namuona Kipotoshi yupo kwenye timu ya Vunja Bei, tena anatambulishwa na jezi amevaa, anafanya mazoezi. Iko haja ya mimi kumpunguza Vunja Bei sasa. Kwa sababu mtu ambaye haeleweki, hajitambui, ni wa kumpunguza.
Unampunguza tajiri?
Kwa nini simpunguze? Sasa kama ueleweki, wewe umepata matatizo, ndugu unaona amekuja kwenye matatizo ni sisi hapa. Unaona kabisa vijana hawa hawajakushika kwenye matatizo. Wewe nitajie comedian yeyote aliyompa pole Vunja Bei. Hata simu kupiga hajapiga.
Kipotoshi anasema tajiri alikuwa anajua.
Hajapiga, hajajua. Yaani wewe nani asijua uwekezaji aliofanya Vunja Bei kwa Kipotoshi? Semeni kweli wako. Leo wewe unaweza kuchukua kazi ya shilingi milioni 1 inakupeleka Dodoma, unaacha kwenda kuiacha ile milioni 1 kwenda kumzika ndugu mzazi wa tajiri yako. Whozu yule pale, Whozu yule pale. Whozu alikuwa na show, amelipwa milioni 6. Amerudisha pesa, amecancel show, kaenda Iringa kuzika. Yeye Kipotoshi show zake na milioni 500,000, milioni 500,000. Anaenda kuchukua milioni kuacha kwenda kumstiri Vunja Bei. Na Vunja Bei nimeona kamvisha jezi. Iko haja ya kukaa Vunja Bei tumsaidie, tumpunguze, tumtenge.
Utaweza?
Unamtenga Vunja Bei.
Kwa nini simtenge?
Sio kwamba unamtoa Kipotoshi kwa Vunja Bei.
Mimi siwezi, nataka tajiri mwenyewe ajue, ajitambue. Yaani kuna vitu tajiri atakiwa ajitambue. Unawakumbatia watu sawa, kuna returns. Yaani unamkumbatia mtu kuna returns. Moja ya kipimo kikubwa mtu ukipata changamoto kukimbiliwa na watu. Faraja unaoipata. Tuache masiara, tuache utani. Ukipata changamoto ukikimbiliwa na watu ni mtaji. Mimi leo nikianguka na baadhi ya matajiri watanikimbilia. Baadhi ya watu niliowasaidia watanikimbilia. Kuna muda uhitaji pesa, unahitaji faraja ya watu kuwaona. Bwana pole ndugu yangu, tuko pamoja, unamuona mnacheka, ile inakupa faraja. Kuna muda uhitaji pesa, kuna muda unahitaji faraja. Ndio maana mtu anakuambia pesa si kila kitu. Ndio maana Mwanafia akasema pesa sio matako. Kwa hiyo Vunja Bei anapaswa kujua hicho anachokifanya, anarudisha. Kuna watu waligombana nao Vunja Bei, lakini walienda Iringa kumzika babake. Muulizeni Vunja Bei, kuna watu aligombana nao, alikuwa ongee nao miaka, lakini kwenye msiba babake aliwaona, amekaa juu kwenye membara anazungumza pale, anawaona watu ambao aligombana nao. Mmoja hapo Sutibega. Sutibega aligombana na Vunja Bei kisa wanawake. Lakini Sutibega akaenda kumzika babake Vunja Bei. Uongo kweli? Walikuwa waongee na wameanza kuongea.
Ndio.
Maana ameona huyu ni ndugu ananifaa. Leo Kipotoshi na timu nzima ya watu baki. Vunja Bei alikuwa anafanya, anaweka sponsorship kwenye kazi zao. Kipindi hiko wametengwa na cheka tu. Wanaanza kujikongoda, Vunja Bei anawabebea, analipia kumbi, analipia vyakula, analipia kila kitu, kodi za nyumba, analipia Vunja Bei. Baada ya kuwalipia, leo Vunja Bei amepata matatizo. Kapata matatizo, asanteni. Kipotoshi analoga. Kapata matatizo. Watu waliomkimbilia ni watu ambao hawajawahi kuwasaidia.
Ndio.
Sawa, akaweka msiba hapa. Kipotoshi anaonekana yuko kwenye treni anakwenda kusherehekea Valentine's. Siku ambayo kaweka msiba hapa kwenda kupewa pole. Kipotoshi anaonekana yupo kwenye SGR anakwenda Dodoma kusherehekea Valentine's, kalipwa 250,000 na Shilole.
Kalipo 200,000.
200,000 angekuja pale angelipwa shilingi ngapi? Ndio hela analipwa nani Kipotoshi? Ana hela gani ya kulipa? Mtu anakaa pembezoni kabisa mule mwa mto. Wewe una gari limeondoka.
Alafu gari lake lijaa maji.
Anakaa pembezoni mwa mto.
Ni ajali lakini
Star uwezo, hakuna cha ajali, vitu vingine kujiendekeza. Kila kitu kinakuja na utayari. Yaani huwezi kuona hapo unaambiwa mkondo wa maji unakwenda kukaa. Kila kitu kinakuja na utayari.
pale barabarani.
Tusisingizie ajali. Hapana, unaendaje kukaa maji yanatuama? Unaendaje kukaa mtaa ambao maji yanatuama? Yaani unakaa kukaa mtaa maji yanatuama. Vunja Bei mimi hapa Vunja Bei amenikwaza. Nisikufiche. Amenikwaza, nilikuwa na mheshimu, nilikuwa na mvalue. Amenikwaza. Lazima uweke some respect, lazima uwa discipline wale ili wanyooke.
Sawa, Mwijaku.
Lazima wa discipline wale wanyooke. Yule mtoto atakuja kufiwa sasa na mtu wake wa karibu. Yule Kipotoshi ataenda kugonga chia sehemu.
Sawa.
Wewe kwenye msiba wake utaenda?
Wapi?
Kwa Kipotoshi.
Akifiwa pengine ndugu yako.
Ah, nani wa Vunja Bei?
Kipotoshi.
Msiba, mimi kuna msiba nakwenda. Sasa unamwombea afiwe?
Okay, Mwijaku kumekuwa na
Mtangazaji mwenzetu ameumizwa au kuchukizwa na wewe kuwa unatolea mfano wa watu wa Mburahati kama kuwashusha kwamba unakaa Mburahati unakunja kufuru.
Mtangazaji gani?
Anaitwa Haja, yuko pale Bongo FM.
haja
Nikasema inabidi nikuulize hili kwamba wewe unawashusha watu wanaokaa Mburahati.
Alisemaje? Watangazaji wengine hata siwajui. Anajua story yangu,
Mara kibao unawataja unakaaje Mburahati?
anajua historia yangu mimi na Mburahati.
Hajaijua. Ndio maana nimepitia peji yangu nimesema Ramadhani ya 11 nitakwenda kufuturu Mburahati na nitazungumza kilichonikuta Mburahati. Alafu watu wa Mburahati nitawauliza, mngekuwa nyinyi mngevaa viatu vangu? Hii niulize historia ya Mburahati.
Yalikufanyaje kwa kidogo tu?
Siwezi kusema leo. Ramadhani ya 11 nitakwenda kufuturu nitazungumzia.
Okay, Mwijaku, kuna hili pia lina trend sasa hivi wa dada ma celebrity kununua G-Wagon. Wewe kama DC sijakusikia kabisa kutia neno.
Amnunulie mkewe.
Katika G-Wagon zilizonunuliwa ya halali ni moja, nyingine zote za wizi.
Ipi halali?
Ya nani ya?
Ya halali ya Hamisa Mobetto imenunuliwa showroom na bwana Aziz Ki, document zote. Wengine waambia tuonyesheni document.
Kwa hiyo Billnass na
Kamuulize tuonyeshe document uliponunulia wapi, kwa sababu siwezi kuleta hapa nje nikwambie gari inauzwa.